Na Roho Mtakatifu.
Mimi niliye mzee ninalo ombi moja kwenu wazee wenzangu. Mimi mwenyewe nilishuhudia kwa macho yangu mateso ya Kristo, na ninatumaini kushiriki ule utukufu utakaofunuliwa. Mimi nawaombeni mlichunge lile kundi la Mungu mlilokabidhiwa, mlitunze si kwa kulazimika, bali kwa hiari kama atakavyo Mungu. Fanyeni kazi hiyo si kwa mabavu, si kwa tamaa ya fedha, bali kwa moyo wenu wote. Msitawale kwa mabavu hao waliowekwa chini ya ulinzi wenu, bali muwe mfano kwa kundi hilo. Na wakati mchungaji mkuu atakapotokea, ninyi mtapokea taji ya utukufu usiofifia.
Tamwalika Padre Karoli Rubinza, paroko wa parokia ya Mhandu, kwa ajili ya kutuitia hawa watakaoteuliwa. Wakishaitwa na kuitika, tutaialika kwaya kwa ajili ya wimbo wa kuwasindikiza.
Yule atakayeteuliwa kwa daraja ya ushemasi ajongee hapa. Frateli Paulo Ndilana Sabaganda.
Nipo.
Yule atakayeteuliwa kwa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Jovinus Aikarua.
Nipo.
Tuketi tusikilize homilia ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Wapendwa ndugu zangu, leo tarehe 4 mwezi wa 8 kanisa limefanya kumbukumbu muhimu ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Huyu katika kanisa ni msimamizi Wa mapadre, ni msimamizi wa wachungaji. Amefanywa hivyo na kanisa kwa sababu ya maisha aliyoishi. Ni mtu ambaye alihangaika sana katika kufikia upadre kwa sababu akaonekana hana uwezo mkubwa hivyo, na lugha waliokuwa wanatumia wanakanisa, lugha ya Kilatini, ilimhangaisha. Walezi wakajadili, mtu huyu tumfanye nini? Aachwe tu kwa sababu ya uwezo huu ambao tunauona ni uwezo wa kitaaluma, hata kama ana uwezo wa kichungaji, uwezo wa kuishi kiadilifu na watu, uwezo wa kukabiliana na changamoto za kiulimwengu. Hatimaye wakasema, la hasha, mtu huyu Mwenyezi Mungu amemuita awe mchungaji, awe padre. Twashawishika asiendelee, lakini kuna sauti inayotutaka, inayotuhimiza huyu awe mchungaji. Na hivyo Yohane Maria Vianney akafanywa kuwa padri. Ona ndugu zangu, Padri Yohane Vianney alivyofanya, alivyokuwa mhubiri shupavu, mchungaji imara, aliyeweza kukaa katika sanduku la maungamo kwa masaa 18, watu wakija na kutoka, yeye anasikiliza na kutoa huduma hiyo takatifu ya sakramenti ya upatanisho kwa watu kabisa bila kuchoka. Mahubiri yake yalivyovutia watu, jinsi yalivyoasa watu, hakujali amechoka, hakujali amefarijika, hakujali ameumia kiasi gani. Hayo ndiyo tunayohimizwa katika somo ambalo tumelisikia, waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Anahimiza, anashauri wale ambao wanafuata kile ambacho yeye alikuwa akikiishi na akikifuata. Anawaambia amejivika uzee na akawavika na wao uzee. Uzee ni hekima, uzee ni kuona mengi, uzee ni kipindi ambacho unafikia kufanya maamuzi matakatifu. Mtu anayeitwa mzee anafanya maamuzi ya uhakika matakatifu. Ataudhiwa, atachukizwa, atashangazwa, lakini maamuzi yake daima yatakuwa ni matakatifu, yana hekima, yasiyokwaza. Na hivyo amejivika heshima hiyo na kuwavika na wengine pia, wale wanaomsikiliza, wale walioamua kufata kila ambacho yeye Alikuwa anakifuata. Anawaambia, mimi niliye mzee, ninyi wazee, mimi niliye mzee, ninalo ombi moja kwenu ninyi wazee wangu wenzangu. Kujitofautisha nao, anawaambia, mimi nilishuhudia tena kwa macho yangu mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alishuhudia, na alipoyaona alitaka hasa kumtetea Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuchukua upanga. Alikuwa hajauvaa uzee, na Kristo akamwambia, rudisha upanga wako alani, wewe siyo mzee. Lakini baada ya kumkana Bwana wetu Yesu Kristo mara tatu, na hatimaye anakuja kuulizwa na Kristo, wanipenda? Na akaambiwa mara tatu, lisha, chunga kondoo wangu. Amevishwa hekima hiyo ya uzee. Sasa anawaambia, mimi niko mzee, tena ninalo jambo moja, ni moja tu kwenu ninyi mlio wazee. Mimi nimeshuhudia tena kwa macho yangu mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumaini nishiriki ule utukufu wa mbinguni, ule utakaofunuliwa. Sasa nawaomba ninyi mlichunge lile kundi la Mungu mlilokabidhiwa. Yeye mwenyewe aliambiwa, chunga, lisha, chunga kondoo wangu mara tatu. Na yeye wajibu huo anaurithisha kwa wengine, chunga, chungeni kundi la Mungu mlilokabidhiwa. Ninyi vijana, Mwenyezi Mungu anawakabidhi wajibu mkubwa katika kanisa. Katika umri wenu mnafanywa kuwa wazee. Wapo wazee watawaita baba padre, baba shemasi. Ni kundi mlilokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, lichungeni. Wengine mtaitwa hivyo, mnajiona ni wa maana sana, ni wa ajabu sana, mmebahatika sana. Na hicho tu kinapelekea wakati mwingine kuonyesha aina fulani ya majivuno, kiburi, kujiona. Na hata ikitokea ukahisi mtu anashusha hadhi yako, utamkaripia, utamfedhehesha, utataka wewe uwe juu kuliko yeye, wakati sio hivyo. Aliyekukabidhi heshima hiyo na hadhi hiyo ni Mungu. Hujikabidhi wewe. Unakuwa ni mzee kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka ndani mwako hadhi hiyo. Watu wataitambua kwa matendo yako, mwenendo wako na maisha yako, siyo kuidai. Na hivyo utauona ule wajibu uliopewa na Kristo unakuja bila hata mahangaiko. Utachunga kondoo ambalo kondoo kundi ulilokabidhiwa nayo ulilo. Tena anakuambia litunze, mlitunze kundi hilo, si kwa kulazimika. Aliyelazimika anasema nifanyeje sasa, mambo yalishakuwa hivyo, ngoja nifanye tu.
Naenda kwenye misa, bwana, ngoja niende tu. Nitafanyaje sasa? Leo niko peke yangu, ngoja tu niende. Na hata ukiambiwa acha, ngoja niache tu. Unaambiwa uchunge, ulitunze, si kwa kulazimika, bali kwa hiari, kama atakavyo Mwenyezi Mungu. Chunga, fanya wajibu huo kwa hiari kabisa. Hiari. Sisi ambao ni wachungaji kwa muda sasa, unataka kweli ufanye kwa hiari, lakini kweli kanakuja kale kahali ka kusema basi tu ngoja nifanye. Hapo hiari imetoka, kwamba wewe ni binadamu kama Mwenyezi Mungu anataka. Na pale utakapokoswa uhiari, utakapohisi uhiari kabisa, hapo sali, Mungu nisaidie, Mungu nipe nguvu, Mungu nifanye niwajibike. Fanyeni kazi hiyo si kwa tamaa ya fedha. Hapo ndipo penyewe fedha, fedha, fedha. Watu wanaitafuta fedha sio kwa sababu ya kichungaji, si kwa sababu ya mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Anaitaka na kuidai fedha, fedha mtu huyo anaidai ili afanye mambo yake. Na pale utakapohisi kwamba kuna mambo yako unataka kuyatimiza kwa fedha ya waumini, bila kujua kwamba fedha hiyo ni mambo ya kichungaji. Ni kweli katika uchungaji yapo na yale yanayokuhusu wewe. Huwezi kuwafikia watu bila kuweka mafuta, huwezi kuwafikia watu bila kufanya yanakuhusu. Lakini mwingine yani anavyodai mpaka watu wanajiuliza, jamani, ni mafuta tu haya au kuna kikoswa? Wanakoswa ile dhana ya kimungu katika wewe. Kwa hiyo fanyeni kazi hiyo si kwa tamaa ya fedha, bali kwa moyo wenu wote. Lakini una wajibu wa kuhimiza. Tunajenga kanisa, waeleze kabisa, kwa sababu ni wajibu wao. Na wewe katika kuhimiza, huo nao ni wajibu. Lakini sio kwa sababu ya nafsi yako. Msitawale kwa mabavu hao waliowekwa chini ya ulinzi wenu. Mabavu. Mamlaka ni tofauti na mabavu. Bwana wetu Yesu Kristo aliongoza kwa mamlaka na watu waliijua. Mbona anasema kwa mamlaka? Unaweza hata ukamrushia mtu ngumi, nguvu hizo. Amekosea kidogo tu, umetofautiana naye, umemsikia na kusengenya, nyang'anya sakramenti. Wewe ni nani usiyesengenywa, usiyesemwa? Badala ya kuipokea na kusema basi Mwenyezi Mungu atukuzwe. Hata Bwana wetu Yesu Kristo hawakuishia kumsengenya tu, wakamtemea na mate, wakampiga na mijeledi. Wewe wala hawajafikia huko, lakini tayari masakramenti. Kuanzia leo wewe huna ushirika na kanisa, hufuati taratibu za kikanisa, hufuati sheria za kanisa, hufuati maagizo. Sisi hatutoi adhabu kwa sababu ya hisia. Kwa hiyo msitawale kwa mabavu. Hao ni mfano wa hilo kundi, ili wakati mchungaji atakapotokea, mchungaji mkubwa na wetu Yesu Kristo, basi mpokee utukufu usiofifia. Kristo aliamuru, mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hawa wawili hawa, Mmoja shemasi, mmoja padre, mmoja frateli mseminari, wakiwa wanafahamu jinsi Bwana anavyolishughulikia kundi lake na wakifahamu mahitaji ya kanisa, wanajiona wako tayari kumuitikia kwa ukarimu Bwana anayewaita, wakisema pamoja na nabii Isaya hapa, mimi hapa, nitume mimi. Wanamwamini Bwana wanayemtumainia ili wapate kuwa waaminifu kwa wito wao. Lakini sauti ya Bwana anayeita ni lazima ifahamike, na sisi tuko hapa katika kuifahamu. Tuifahamu, tuisikie. Ni lazima sauti ya Bwana ifahamike na kutambuliwa kwa ishara anazotumia Mungu kuwafahamisha watu wenye hekima mapenzi yake. Mungu anawatumia, amewatumia wazazi wenu, sisi wachungaji, walezi wenu wote, ametutumia ili tuweze kufahamu kweli kama kweli mmeitikia, mnaitikia. Bwana huwahimiza na kuwasaidia kwa neema yake wale aliowateua washiriki ukuhani wa Kristo wenye daraja mbalimbali. Nasi sasa hutukabidhi kazi ya kuchunguza kufaa kwenu, kufaa kwao hawa. Tumekabidhiwa kazi hiyo. Muumini, unayo hiyo kazi, umeitwa na wewe kuwa mzee. Chunguza watu hawa wanafaa, usije baadaye kuanza kulalamika tu, mapadri wa siku hizi bwana, oh sijui nini na nini. Ulikuwa naye, ulijua, na wakati mwingine ulikuwa jirani yake, alikuwa rafiki yako. Ulipaswa kuchunguza. Hilo sio kazi ya padri tu au askofu tu. Na mwisho wa wakati mambo yakiharibika kweli huwa anaachiwa askofu tu au mkuu wa shirika. Na baada ya kujaribiwa inavyotakiwa, tunawaita sasa hawa kuwaweka wakfu kwa muhuri wa pekee wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa, kwani kwa daraja takatifu watapewa mamlaka ya kuendeleza kazi ya Kristo ya kuwaokoa watu aliyoitimiza yeye Kristo hapa duniani. Basi wakati utakapofika, wakishashirikishwa huduma yetu, watalitumikia kanisa na watazijenga kwa neno na kwa sakramenti jumuiya za Wakristo kule watakakotumwa. Na shemasi, kazi hiyo ulishaianza, kujenga jamii ya waumini kwa neno. Unawahubiria, unawasomea Injili, lakini kwa sakramenti unawapelekea wagonjwa huduma hiyo. Unaona? Na hivyo basi ni vyema ukajua na ukaifanya kazi hiyo vizuri. Basi sasa nasema maneno haya kwenu ndugu zangu, ambao nyie ambao mmeanza malezi yenu. Kwa malezi hayo mtajifunza kila siku kuishi kadiri ya Injili na kuimarishwa katika imani na upendo. Na katika kuzishika fadhila mtakuwa katika roho ya sala na mtakuwa katika bidii ya kuwaleta watu wote kwa Kristo. Mmesukumwa na upendo wa Kristo na kutiwa nguvu kwa msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu. Mmefikia hatua hii, hatua ambayo mnaonyesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu. Tamaa yenu hiyo tunaipokea, tena sisi tunaipokea kwa furaha. Kuanzia leo lazima muukuze kikamilifu wito wenu, mkitumia hasa njia zile ambazo jumuiya za kanisa ambazo zinawajibika kwenu zitawapeni kama msaada na tegemeo. Mnaona? Muukuze kikamilifu wito wenu mkitumia hasa njia zile ambazo jumuiya za kanisa zinazowajibika kwenu zitawapeni kama msaada na tegemeo. Zitawaombea, zitasali kwa ajili yenu, lakini zitawawezesha pia, waumini watawawezesha. Kwa hiyo lazima mpokee kwa ukarimu. Kwa upendo, kwa upande wetu sisi sote tukimwamini Mungu tutawasaidia kwa upendo wetu na kwa sala. Basi sasa mkishavutwa na mapendo ya Kristo na kuimarishwa na Roho Mtakatifu, mmefikia hatua hii ya kuonyesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu, na mtaisema nia hiyo sasa hivi mbele ya kanisa. Msimame.
Watasimama na Mhashamu Baba Askofu Mkuu atahoji juu ya nia yao hiyo ya kufanyika mmoja kuwa padre, mwingine kuwa shemasi.
Wana wapenzi, wachungaji na walimu waliopewa kazi ya kuwalea na wale wote wanaosema kuwa wanawafahamu wametoa sifa njema juu yenu ambayo nasi tunaafikiana nayo kabisa. Je, kwa kuitikia mwito wa Bwana mwataka kukamilisha maandalizi yenu ili kwa wakati wake wewe shemasi uweze kupokea huduma katika kanisa daraja takatifu ya upadre?
Nataka.
Nawe mseminari uweze kupokea daraja takatifu ya ushemasi?
Nataka.
Je, mwataka kuweka moyo wenu tayari kumtumikia kwa uaminifu Bwana wetu Yesu Kristo na mwili wake, yaani kanisa?
Nataka.
Nataka.
Kanisa linapokea nia yenu kwa furaha, na hayo aliyoyaanzisha Mungu ndani yenu yeye mwenyewe ayatimize.
Basi tunaalikwa sote tusimame, na hawa wateule wetu watakiri imani.
Mimi Shemasi Jovinus Wilbard Aikarua SMA.
Mimi Frateli Paulo Sabaganga Samuel.
Ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu Kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma, na kwa haya maandiko matakatifu ninayoyagusa kwa mikono yangu.
Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na ya kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na walifa wa Baba Mtakatifu wa Roma, na kwa haya maandiko matakatifu ninayoagusa kwa mkono wangu.
Baadaye sote mwingine tuketi, alafu ataendelea kwa kuweka kiapo cha uhuru wa kutokuwa na kizuizi ama pingamizi katika kupokea sakramenti ya daraja ya ushemasi.
Mimi Frateli Paulo Sabaganga Samueli, baada ya kujichunguza kwa kina na kuhakiki, nathibitisha na kuapa kwamba sina kizuizi wala jambo lolote la kunizuia kupata daraja takatifu ya ushemasi.
Ataweka kiapo kwa ajili ya daraja takatifu ya ushemasi.
Mimi Frateli Paulo Sabaganga Samueli, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia nikiwa na uelewa na akili timamu kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kwa kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi madai na mambo yote yanayoambatana na daraja hii takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kushika na kutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na karama na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo, ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu na kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na haya maandiko matakatifu ninayogusa kwa mkono wangu.
Kama Mkelelo katika Jimbo Kuu la Mwanza ataweka kiapo cha ulinzi wa mtoto.
Mimi Shemasi mteule Paulo Sabaganga Samueli, Nikiwa mmoja wa makleri wa Jimbo Kuu la Mwanza, ninatamka kwa dhati na kwa hiari yangu nikiwa na akili timamu kwamba nitaishika, kuiishi na kuilinda sera na miongozo ya Kanisa Katoliki kuhusu ulinzi wa mtoto kama ilivyowekwa na Kanisa kupitia sheria za Kanisa, hati za Baba Mtakatifu, sera na miongozo ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu ulinzi wa mtoto na sera na miongozo ya ulinzi wa mtoto ya Jimbo Kuu la Mwanza pamoja na sheria za nchi kuhusu ulinzi wa mtoto. Natamka pia kuwa mimi mwenyewe nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulinda watoto dhidi ya umizo lolote lililokusudiwa na lisilokusudiwa na dhidi ya aina zote za udhalilishaji kimaumbile, kingono, kihisia na kijinsia. Natamka pia kwamba kwa vyovyote vile kukitokea ukiukwaji na tuhuma dhidi yangu katika jambo hili, nitawajibika mimi mwenyewe binafsi na sio jimbo, viongozi wa kanisa wala kanisa lenyewe kwa ujumla.
Na mwisho ataweka tamko la kujiaminisha yeye katika kanisa.
Mimi Shemasi Mteule Paulo Sabaganga Samueli, mzaliwa wa parokia ya Kabila, Jimbo Kuu la Mwanza, ninajiaminisha kikamilifu kulitumikia Kanisa Katoliki katika Jimbo Kuu la Mwanza. Ninajiaminisha mimi na mali yote nitakayoipata katika utumishi wangu. Nitakuwa mwaminifu katika kutunza mali yote ya kanisa inayohamishika na isiyohamishika. Natoa tamko hili mbele ya Mhashamu Renatus Leonard Nkwande, Askofu Mkuu wa Mwanza, mapadre, watawa, walei, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninathibitisha kwamba natoa tamko hili kwa huru na hiari yote, nikiwa na akili zangu timamu na kwa maandiko haya matakatifu ninayoyagusa kwa mkono wangu. Ee Mungu nisaidie.
Ataenda kutia sahihi katika viapo hivyo, na wanakwaya tuwalike kwa ajili ya wimbo. Niwalike na wazazi, lakini pia Padre Faustin Bagwa, mkurugenzi msaidizi wa mito, kwa ajili ya kutia sahihi.
Sala ya kanisa.
Pokea sala ya vipindi kwa ajili ya taifa lote la Mungu na kwa ajili ya watu wote. Kwa kutimiza sala hii, tutamwomba Mungu kwa wokovu wa ulimwengu wote.
Baada ya hapo tutaendelea na masifu ya jioni, sehemu ya kiitikizano, na Mwasha Baba Askofu atakaporudi sehemu yake atatuongoza kwa kiitikizano.
Tusimame. Huyu ni mtu ambaye anawapenda ndugu zake na anawaombea watu. Aliutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu ni mtumishi mwaminifu na ili awape chakula wakati ufaao.
Yote ili yatafute njia zenye kufikia amani, ili yaheshimu haki na uhuru wa binadamu kila mahali, ili kwa upendo yapate kugawanya rasilimali ya dunia. Tunaliombea kanisa ili viongozi wake walihubiri kiaminifu neno lako, ili waamini wote wawe imara katika imani na matumaini, na kwa njia ya upendo wa kanisa kwa wote wewe utambulike. Uwe nasi katika familia zetu na katika jumuiya hii, ili katika wenzetu wote tukuone wewe. Tunaombea waamini marehemu, ili kwa huruma yako wapumzike kwa amani.
Na sasa tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu mwenyezi na mwenye huruma, kwa neema zako Mtakatifu Yohane Maria Vianney alikuwa maarufu kwa juhudi zake za kipadri na kichungaji. Kwa mfano wa sala zake, utusaidie tuweze kwa upendo kuwavutia ndugu zetu kwa Kristo na kushiriki nao utukufu wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tuketi.
Tena Mhashamu Baba Askofu, tunashukuru kwa nafasi hii, kwa ibada na uteuzi wa hawa ndugu. Tumshangilie Mungu tena kwa makofi. Basi baada ya hapa Baba Askofu, mapadri, mafrateli, masista, bruda, wazazi, basi tutafika nyumba hiyo ya mapadri walau kwa mawili matatu.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.